Jeshi la polisi mkoa wa Katavi linawashikilia watuhumiwa 128 kwa tuhuma za makosa mbalimbali, huku mmoja kati yao akikutwa na koki 330 za bomba ambazo ni mali ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mpanda zilizoibiwa kwa wateja waliounganishiwa huduma ya maji na kwenda kuuzwa kama vyuma chakavu. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi SACP Kaster Ngonyani amesema watuhumiwa 6 kati yao wamekamatwa na gunia moja na debe mbili za madawa ya kulevya aina ya bangi na kete 212. Kutoka manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Tumewakamata watuhumiwa 128 kwa makosa mbalimbali pamoja na vielelezo mbalimbali. Vielelezo hivyo ni kama watuhumiwa 6 ambao tumewakamata wakiwa na madawa ya kulevya aina ya bangi, gunia moja na debe 2 na kete 212. Vile vile tumewakamata watuhumiwa 15 wakiwa na pombe haramu ya moshi gongo kiasi cha lita 223. Wamekamatwa pia watuhumiwa wanaojihusisha na matukio ya kujeruhi na watuhumiwa 84 wamekamatwa kwa makosa ya uzembe na uzururaji mkoani kwetu Katavi. Vile vile wamekamatwa watuhumiwa 10 wakiwa na mali zizaniwazo kuwa za wizi ambazo ni televisheni 3, Toshiba, Hisense na ukubwa tofauti tofauti pamoja na pikipiki 2, MC 861 DFP na nyingine ni STM 517 aina ya Boxer, redio Sabusa aina ya Rising na Hisense, mabati 6, baskeli 2 aina ya Ngamia na grili 2 za milango, vitanda vya mbao, milango miwili ya aluminium, sofa moja, feni na friji aina ya LG. Vile vile mtuhumiwa mmoja alikamatwa akiwa na jumla ya koki 330 za bomba, mali ya mamlaka ya maji na usafi wa mazingira mjini Mpanda. Koki ziliibiwa kwa wateja waliounganishiwa maji na kwenda kuuza kama chuma chakavu. Na pia tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 6 wakiwa na nyara za serikali, vipande 40 vya nyama ya mnyama adhaniwaye kuwa ni mnyama wa swala na miiba miwili ya mnyama pori ambaye anaitwa nungunungu.
Kamanda Ngonyani amesema kwa upande wa kesi mahakamani, jumla ya watuhumiwa 28 walipatikana na hatia na kuhukumiwa vifungo mbalimbali, ambapo mtuhumiwa mmoja kati yao alihukumiwa miaka 20 jela kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali ambazo ni meno ya tembo.
Upande wa mafanikio katika kesi mahakamani, jumla watuhumiwa 28 walipatikana na hatia na kuhukumiwa vifungo mbalimbali kama ifuatavyo. Mtuhumiwa mmoja alihukumiwa miaka 20 jela kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali, meno 4 ya tembo. Watuhumiwa 9 walifungwa kifungo cha miezi 6 jela kwa kosa la kufanya shughuli za uganga na bila kibali. Watuhumiwa 12 kifungo miezi 6 kwa kosa la kupatikana na pombe haramu ya moshi. Mtuhumiwa mmoja kifungo miezi 8 kutoroka chini ya ulinzi. Watuhumiwa 4 kupatikana na mali ya wizi kifungo cha miaka 5 na mtuhumiwa mmoja kutishia kuua kwa silaha kifungo cha miezi 6.
Aidha, katika mapambano ya kuzuia ajali, jeshi la polisi limewakamata madereva 2326 kwa kukiuka sheria za usalama barabarani, ambapo watatu kati yao wamefikishwa mahakamani na kulipa faini huku wengine wakipewa onyo.